Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa. Kama tunavyofahamu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Lissu yupo gerezani Ukonga, lakini pia kubwa ni kwamba kesi mbili ambazo anazo ni kesi ya uchochezi pamoja na kesi ya uhaini ambazo bado zinazidi kuunguruma mahakamani. Tumeshuhudia kile ambacho kimetokea mahakamani juzi ambapo Tundu Lissu kusema kweli kwa watu ambao walikuwa na mpango wa kujifunza sheria wanaweza wakaanza kwanza kumsikiliza Tundu Lissu. Ametema nondo nzito sana mahakamani, kila mmoja amemsikiliza Tundu Lissu na kila mmoja ameona namna ambavyo Tundu Lissu amefanya akiwa mahakamani kesi ya uhaini. Imepita siku moja tangu Tundu Lissu alipofikishwa mahakamani, lakini pia siku moja kabla Chadema wakatoa tamko kupitia makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche ya kwamba wanataka Tundu Lissu aachiwe mara moja. Chama cha Chadema kimedai kuna njama za Lissu kupewa sumu gerezani. Hii ni taarifa mbaya mno ambayo imetolewa na chama cha Chadema usiku wa kuamkia leo kwamba kimepokea kwa mshtuko mkubwa mno njama ambazo zinadai kuwa kuna njama za kupewa sumu Tundu Lissu akiwa gerezani au akiwa kizuizini. Taarifa ambayo imetolewa na chama cha Chadema inasomeka kama ifuatavyo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kujulisha umma kuwa kimepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa zinazodai kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema Taifa, kuna mipango ya kuweka sumu akiwa kizuizini. Taarifa hizi zimetolewa usiku wa leo tarehe 2 Julai mwaka 2025, yaani usiku wa kuamkia leo tarehe 3, kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya kuaminika. Miongoni mwa waliotoa kauli kuhusu swala hili ni Mheshimiwa David McAllister, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya bunge la Ulaya, European Parliament, ambaye kupitia ukurasa wa X zamani Twitter ameandika: "Nina wasiwasi mkubwa kuhusu ripoti za kutisha za jaribio la kumtilia sumu kiongozi wa upinzani wa Tanzania Tundu Lissu akiwa kizuizini. Chadema inachukulia taarifa hizi kwa uzito kwa hali ya juu. Hili si jambo la kupuuzia, hasa tukikumbuka kuwa si mara ya kwanza kwa viongozi wa Chadema kulengwa na vitisho, mashambulizi au uonevu wa aina mbalimbali, huku taarifa nyingi tulizowasilisha kwa mamlaka husika zikipuuzwa au kuto kuchukuliwa hatua yoyote. Tunazitaka mamlaka husika ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama kuchukua hatua za haraka, huru na za kina kuchunguza madai haya mazito. Tunaitaka serikali kutoa kauli ya wazi na kuwajibika kuhakikisha usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa kizuizini. Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu, mabalozi na wahusika wengine wote wa kimataifa kufuatilia kwa ukaribu swala hili na kushinikiza uwajibikaji, ulinzi wa haki za binadamu na kuheshimiwa kwa misingi ya demokrasia nchini Tanzania." Imetolewa leo Jumatano tarehe 2 Julai mwaka 2025. Imesainiwa na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Chadema. Hii ni taarifa ambayo imetolewa usiku wa kuamkia leo. Makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche aliposti pia barua hii na kuandika, "Hatuwezi kupuuzia jambo lolote, jaribio lolote la kuzuru maisha ya mwenyekiti wetu au kiongozi wetu yeyote. Serikali ya CCM na uongozi wa nchi utawajibika. Hatuogopi, tutaendelea kufanya wajibu wetu kama sheria na katiba inavyotuelekeza. #NoReformsNoElection." Watu mbalimbali wamekuwa na maoni mbalimbali, lakini pia watu wengi wameandika mambo mengi mno Kuhusu Tundu Lissu kuwekewa sumu akiwa kizuizini. Tupitie maoni, lakini pia Mtanzania una nafasi ya kutuwekea maoni yako hapa. Mpaka Chadema wanakuja kutoa taarifa hii kwa umma, ina maana wamejiridhisha na vyanzo vya taarifa hizi ya kwamba Tundu Lissu atawekewa sumu akiwa kizuizini. Unajiuliza maswali mengi sana, hasa sababu kubwa ya kufanya Tundu Lissu awekewe sumu ni kitu gani? Juzi Lissu akiwa mahakamani wakati anatoka amesema kwamba siku za hivi karibuni, si muda mrefu sana, nitakuwa huru, yaani itakuwa ni mchaka mchaka huko barabarani, kwamba akitoka tu na uhakika wa kushinda kesi hii upo, kwa sababu upande wa jamhuri umekuwa kama ukichenga chenga hivi swala la kesi ya uhaini, swala zima la ushahidi. Unajua, mpaka Tundu Lissu akashangaa kwamba ni maajabu sana, ni kana kwamba amekuwa kama mtu wa kwanza duniani kushtakiwa kwa kesi ya uhaini, tena akiwa mtu mmoja peke yake, na chanzo cha kwamba alitangaza kufanya uhaini ni kwamba ni kupitia kile ambacho alikizungumza kwenye video. Lakini cha ajabu ni kwamba siku ya 83 87 inafika kuelekea miezi 3, lakini bado ushahidi eti bado haujakamilika. Ni jambo ambalo Tundu Lissu akasema ni la kushangaza sana. Sasa huyu wa kwanza anasema, wananchi, kwa nini tusifanye jambo ili CCM ituheshimu? Mwingine anasema wasijaribu kabisa kufanya hayo mambo, maana hawataiweza nguvu ya umma. Lakini pia mwingine anasema da, wanataka kumuua rais wetu, Mungu epusha mbali. Mwingine akasema kwamba Tundu Lissu akitoka kizuizini chapo apelekwe hospital kufanyiwa full body checkup, wasije wakamwekea sumu yenye decaying half life ili ijulikane amepata madhara huku raiani. Watu wa karibu sana wanatakiwa kumeneji nini anakula na kuandaliwa na nani, na toilet papers anazotumia, bed sheets zote zijulikane. Also room anayoitumia I hope ina public air ventilator and not a private one. Anyways, kinachotokea kwa Lissu ni serikali iliyomweka kizuizini kwa mashtaka ya uongo. Kwa Tanzania yetu, kama kuna mtu anatakiwa awe hai kwa muda mrefu kati yetu sote ni milioni 60 na zaidi ni yeye. I wish serikali ijue hilo. Mwingine anasema Jumapili kwa Gwajima si mbali. Mwingine anasema ndugu zangu wa Tanzania, tuzidi kumwombea Mheshimiwa Lissu alipo. Mwingine anasema tumieni njia zote kufika kimataifa. We are too late. Msione mwenyekiti anacheka mahakamani au anatabasamu. He is not happy anyway. Wewe na kina Mnyika na wengine changamkeni. Mwingine akasema kwamba hili jambo hatutalikalia kimya, na wakifanya hivyo wajue tutakiwasha, sio kwa nchi hii, wasituone wapuuzi. Lakini pia mwingine anasema kwamba na hapa jambo kubwa litamkuta Tundu Lissu, CCM ndio mwisho wenu. Lakini pia mwingine anasema kwamba nyie mmeziona hizo komenti za kutoka kwenye magrupu kama mataila. Lakini pia mwingine anasema kwamba wasije wakajichanganya hapo, watakuwa wanamshika chui masikio, hawataamini kitakachotokea. Lakini pia huyu anasema kama kuna jambo la kijinga wakitaka kulifanya basi ni hili, wasifikiria hata kidogo. Lakini pia mwingine anasema kwamba shimo walilochimba watatumbukia wao wenyewe in Jesus name. Mwingine akasema kwamba no reforms no election, walishindwa kumuua kwa risasi, kwa sumu ndio wataweza. Hafi yule ni mpango wa Mungu, watakufa wao. Lakini pia mwingine anasema hizi ni siasa za kitoto sana. Anyway, mkishamaliza utoto wenu mrudi darasani muanze kusoma tena siasa. Kwa pigo hizi kutoboa ni ngumu sana. Lakini pia mwingine akasema kwamba he should go on hunger strike and not touch their food, kwamba Tundu Lissu agomee chakula na asiguse chakula chao. Mwingine akasema ndio naamka naingia Insta na kutana na hii taarifa isee, nimeshtuka sana. Maombi yetu ni muhimu kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, pia Mungu yupo anaona na anasikia, maana yeye ndiye hakimu wa haki. Lakini pia mwingine akasema kwamba nipo na Manga Kenya kuchukua kozi ya uandamanaji. Watu wengi wametoa maoni yao, lakini pia tukumbuke sio jaribio la kwanza kwa Tundu Lissu kutaka kuuawa.
Tunakumbuka mwaka 2017 Tundu Lissu alishambuliwa na watu wasiojulikana akiwa njiani kurejea nyumbani kwake Area D jijini Dodoma, ambapo risasi 16 na zaidi nadhani ziliingia katika mwili wake. Amefanyiwa operesheni nyingi sana, lakini safari hii tunapata taarifa nyingine tena kwamba kuna mipango ya kumwekea sumu Tundu Lissu akiwa kizuizini. Sasa unajiuliza ni kwamba kitu gani hasa kina wanyima usingizi watu hao? Tuchie maoni yako, lakini kubwa, endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.